Wewe watu wanataka
Maji moto na wewe.
Haya.
usingizi.
Tunaanza. Hey, mambo vipi?
Sasa na popoa.
Kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Ni kama kawaida. Leo nipo na Gulf Iko Gulf Foundation.
Power Iko Gulf wewe, wacha kubandua, wacha kubadilisha jina.
Power Iko Gulf Foundation.
Gulf. Yeah.
Sasa Power Iko Gulf Foundation imeanzishwa na kamati kama kila mtu anavyojua, na leo tunasikia mmeweza
Wewe wacha kujiwekelea maneno yako, hata kama interview ni yako usilete maneno yako. Power Iko Gulf Foundation si ya kamati.
umeanzisha ni nani?
Si mimi nilianzisha.
Alioanzisha na
Yeah, iko na mwenye alianzisha, tuko na chairman wetu tutakuonyesha leo. Kwa hivyo wacha kierere.
Ah, sawa. Mimi ninavyojua ilianzishwa na wewe, mimi ninavyojua mimi.
Yeah. Hapana, si mimi.
Ninavyojua mimi.
Umetumwa na maadui.
Ninavyojua mimi imeanzishwa na wewe, na leo ilikuwa ni jambo jema kwa kuweza kusaidia familia back nyumbani, na tulivyokuwa tumeongea na kamati before, inawezekana kwamba mimi niko tu na kiherehere ya kuongelea mambo ya Power Iko Gulf, lakini leo mmepatana mkiwa wote na nyie kama member mnaweza jiongelea mkasema wewe unafanya kazi gani, wewe uko wapi na wewe unafanya nini, na Power Iko Gulf mmepataneje, mmekueje kama familia na mnawezaje kukaa kama familia.
Yeah. Yeah, sure.
Na kama kaka yetu pale Rashid nimekuwa nimemhold sana kwa channel hii.
Rashid, yeah.
Anajua jinsi tunavyopelekanaga na interview zangu pale. Unaweza ukaanza wewe, si ndio?
Mi kwa majina naitwa Rashid Mashi ama kamati ya roho chafu, mubaba wa mama wa Saudi Arabia. Mi siwajui nyinyi. Yeah.
Mwanangu unaweza kaendelea.
sisi tujue.
Ah, gojea tulikuwa tunaweka hii kitu. Samahani wewe Mr. Cameraman, unaweza kata ama uendelee. So kwa majina mi naitwa Rashid Mashi ama kamati ya roho chafu ama mubaba wa mama wa Saudi Arabia wote. Hawa ni by the way niko na wao hapa.
Safi sana.
Karibu sweetheart.
Okay, kwa majina naitwa Janet Ambasa ama pale kwa TikTok unaweza nipata kama Anet761.
Kwani nimekanyaga mguu ya ndugu?
Yep.
Yeah, hawa ni my sisters and brothers.
Ni sister ndiye ananikanyaga mguu ananifanyia hivi.
We love each other. Thank you.
Kwa majina ni Mochama ama ukipenda niite Alvanus Mochama. Hiyo ingine ni Ariga.
Ya TikTok pia
Ya Mochama.
ni jamaa.
Yeah.
No, mimi.
Tembeza hii kitu mpaka ifikie mwenyewe.
Kwa majina naitwa Hadija Wakio.
Sauti.
Kwa majina naitwa Hadija Wakio.
Utaongeza sauti ama nikuongelee?
Kwa majina naitwa Hadija Wakio. Mimi si mwana TikTok, sina TikTok.
Uko na
Yeye anauza kioo.
Okay, na mimi naitwa Patrick Mogaka. TikTok naitwa Pato Mpole.
Mpole wapi?
Yeah.
Wapi? Na mimi naitwa Joji. Pale TikTok wanatambua 254 Joji.
Kijana mbaya.
Mi naona mi naitwa Wambo.
Siangalie kamera, my dear.
Kamera yenyewe iko wapi?
Kamera inakuona, achana na
Sawa, sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Okay, mi naitwa Wambo. Kwa TikTok naitwa Wambo Amor.
Kwa majina naitwa Jacinta. Kwa TikTok najiitanga Jesse.
Safi.
Mbona hujanifollow?
Sasa kwa sababu kila mtu ameshaongea, si unajua? Na mambo ni mengi. Kama tulivyokuwa tumeongea na kamati, kuna siku tumepiga interview na kamati, na kamati akainsist sana kila mtu ambaye anafanya interview na yeye lazima apate kakitu ili tuweze kusaidia watu Kenya, au kama kuna mgawanyo wa unga nini nini, sababu unajua elections zinaendelea lakini hamna mtu anayeangalia familia, si ndio? Watu tu wanapiga election election election, na sasa hivi unga imefika sijui nasikia 250 ni sana na Tusker moja. Kwa hiyo watu watakunywa Tusker, watanunua unga kilo moja. Na sisi kama Gulf iko Power Iko Gulf Foundation leo tuliweza kutoa kitu ile aliyeweza jitolea na mgao uliendelea. Lakini je, nini kinachoendelea baada ya hapo? Sababu lazima kuwe na mwendelezo kwa familia zile zilizopata kitu, basi wanatarajia nini baada kutoka kwetu watu walioko Gulf na wale watu wanaodhanishia Gulf tuko tu sababu tupo, wale wanaotudharau hapa Gulf tunaweza tuwaonyesha nini yani?
Kile mimi naweza sema, ukituona sisi hapa wote tuko familia moja Lakini sisi wote tumetoka kaunti tofauti. Tumeunganishwa tu na bendera ya Kenya. So leo tulikuwa Kiambu County, next month tutakuwa kaunti ingine, na hivyo kila mmoja mwenye unaona hapa lazima tutatembea kwa kaunti yao at least to support familia kadhaa. Na hiyo ni baada ya sisi kukaa tu chini tukaona si kusaidia Wakenya wale wako Gulf peke yake, kwa sababu sahii Kenya kuna shida, lakini haimaanishi tumetupa focus. Power iko Gulf, tuko hapa kwa sababu ya kusapotiana sisi wa Kenya wenye tuko Gulf kwa zile challenges. Wewe unajua tuko na challenges mingi sana tunapitia. Hata tunaweza kuwa tu tunakaa hapa tunaongea kidogo, simu ingie usikie kuna mtu ako na shida mahali fulani, na itamaanisha tutamsaidia kwa sababu tulipeana unga. So sisi Power iko Gulf, nini yake kubwa kabisa ni kujaribu kuinua maisha ya Mkenya mwenye ako Gulf, sana sana wasichana wale wanafanya kazi za ndani. Tujaribu tuone maisha yao imekuwa mzuri kidogo at least.
Safi. Na mwingine la kuongezea juu ya hapo?
Jacinta shika una kazi.
Yeah, hivyo venye Kamati amesema, hivyo ndio sisi venye tuko hapa, wenye mnaona hapa, Power Iko Gulf Foundation, tuko hapa tusaidiane, at least tushikane mikono. Unapata saa zingine si tunafanyanga kazi yenye hata si wenyewe haiwezi tumudu. Saa zingine tuko na familia nyumbani, unapata hata sisi wenyewe hatujiwezi, na saa zingine mtu anaweza pata shida yoyote, na tuko hapo tumsaidie. Tuko hapa kama familia, hatujitengi ama venye watu maybe wanaweza kuwa wanafikiria. Tuko pamoja, mwenye pia anataka kutusupport tunaweza supportiana. Si ati ni sisi tu, mwenye ako willing kusupport atusupport tu. Ni venye tu tunataka kidogo yenye tuko nayo tusaidie mwenye pia ana.
Ndio.
So tunaomba tu Mungu atupatie nguvu na atufungulie njia bado. Na tunazidi kuomba Mungu atutumie hao ma destiny helpers pia hata sisi watusaidie, ndio tuweze kusaidia kwa uzito. Wacha niseme hivyo, tujaribu yani tuweze kusaidia kwa uzito ama mahali pakubwa.
Zaidi. Nikukate tu kidogo.
Yeah.
Unajua kamati mimi nimekuwa nikifuatilia sana na tumekuwa pamoja na kamati saa zingine. Unakuta anapigiwa simu dada fulani ana shida sehemu fulani, atakuwa safiri kwenda nyumbani, na mimi najua wakati wote unakuwa unatoa namba yako ya simu, watu wanaweza kuweka kitu pale kwenye namba yako ya simu.
Yeah.
Na hii kama interview, usifanye tu interview iwe ni kama ni ya kupata likes na shares na nini.
Yeah.
Lazima tufanye kitu ambacho kinakuwa na impact, si ndio? Na impact yenyewe inatokana na nini? Let's say kama sasa hivi kamati, mtu mmoja akasema yuko Kenya anarudi Bahrain, akasajili namba kama Power Iko Gulf Foundation, isajiliwe kama hivyo, au isajiliwe kwa jina la mtu fulani. Kwa hiyo basi mtu akiwa na TikTok, let's say kuna mtu anafanyiwa foundation ya kitu fulani, labda ya kusafirisha mwili wa mtu aliyetuaga, sababu mi kesho wewe kesho huwezi jua nani atakayefuatia. Ile namba mtu anaweza akataka kitu pale na inakuwa straight kwamba inajulikana inaenda sehemu fulani. Si kwamba nasema kwamba ikienda sehemu fulani itapotea, sababu naamini kwamba Rashid au Kamati ni mtu ambaye anaaminika na kila mtu, na hata mimi mwenyewe namwamini na anajua vizuri sana. Mimi akiniitishaga Zablon, kuna mahali kuna agency ya 10 BD, 5 BD, 25 BD, 15 BD, hatutashindwana. Kama kuna kakitu naweza sukuma ili tuko kuwa na trust na wanachama kama nyie, mkikubaliana, mkishajiunda, je, kuna uwezekano siku moja wa kuwa na namba labda watu walioko Marekani, watu walioko Australia, watu walioko Dubai, walioko Qatar, kuweza kupata namba zenu kama mtu akitaka kuweka kakitu kwa TikTok au labda kwa M-Pesa au kwa benefit, inawezekana labda?
Itawezekana, na mi niko na imani itawezekana.
Ndio.
That's why nimesema hapo ndio utapata mtu mwenye ako willing. Hatufungii mtu yeyote kusaidia.
Ile njia ya kupeana ipo kitu inakuweje? Kuna mchakato wowote?
Now we are working on that.
Sawa.
Tukipata namba itakuwa pale.
Ndio.
Mtu yeyote atakuwa anataka kusupport, anaweza support.
Ndio.
Na sisi kama wana Power Iko Gulf tutakuwa tunajua.
Ndio.
Yeah, na mwenye atakuwa na hiyo namba atakuwa anajulisha wenzake.
Safi sana.
Yeah.
Sasa Zabu, kabla tujaendelea,
Ndio. Ndio.
unajua watu wengi wanaulizanga hii Power Iko Gulf Foundation chairman wao ni nani?
Ndio.
Tuko na chairman Power Iko Gulf Foundation, Ni Bahrain, Saudia ama ni aje? Kuna members wetu wako Saudia na wengine wako, sijui kama simu yangu iko na wifi, nijaribu kupigia mmoja hapa nione kama nitampata mwenye ako Saudia. So tuko na chairlady wa Power Iko Gulf Foundation Saudia. Anaitwa Wasila, wakisaidiana na Ngoingwa na Anna the Blessed, na tuko na chairperson na chairlady hapa Bahrain, japokuwa leo sijui shida ni nini, kama mshahara haijaingia sijui, lakini yako sawa.
Na
So leo nataka tutakuwa tuna introduce chairman wa Power Iko Gulf Foundation na msaidizi wake, kisha tutakuwa kwa kina dada, tutakuwa tunaongea chairlady, yani mwenye atakuwa na anaongelea mambo sana sana ya wasichana hapa Gulf, hapa Bahrain, tutakuwa tunawaonyesha. So hii simu haina namba ya huyo msichana. Hiyo simu yangu Janet, enda uniletee simu ile ingine yangu iko huko ndani, Huawei iko huko ndani. So sijui nianze na Bahrain ama nianze Saudia, simu imeenda kuletwa. So nataka kuintroduce chairman wa Power Iko Gulf Foundation, alafu ndio muweze kumjua, mumjue na majina yake, na ndio mjue huyu ndio chairman wa Power Iko Gulf Foundation. Ndio wakati unataka kuongea na mtu unajua unaenda kwa nani. Yeah. Unaweza kuwa unaongea na mtu mwenye astahili ukifikiria ndiye anastahili, unaona? So wewe kama unajijua wewe ndio chairman wa Power Iko Gulf Foundation, so usimame ama unangojea tukwambie usimame? Simama. Wewe kijana, kaa chini. Acha ujinga wewe. Unajiwekelea cheo. Wewe ni assistant. Wewe mwanaume simama, acha ujinga wewe. Huyu ndio chairman wa Power Iko Gulf Foundation. Simama bro.
Unasimama.
Simama. Alafu huyu ndio mdogo wake. Simama bro. Huyu ndio mdogo wake. So huyu anaitwa,
Niseme majina.
jiseme majina.
Kwa majina venye nilisema ni Alvanus Mochama Ariga. Kwa TikTok najulikana kama Mojama One. Yeah. Acha nipatie assistant aongee kidogo.
Okay, nilivyosema hapo awali kwa majina ni Patrick Mogaka. Yeah, kwa TikTok Pato Mpole. Yeah, watu wanaweza kuwa wakiuliza, like nimefikiria watu wanaweza kuwa wakijiuliza mbona watu tukitaja jina tunasema jina ya TikTok. Okay, this one I can clarify that I think so many people tulikutana huko TikTok. So that's why mtu akiongea jina anasema jina yake ya TikTok. Because TikTok ndio tulipatana hadi tukakuja kukame up na hii group.
Safi safi.
So hao ndio viongozi. Mimi ninaonekananga sana ni sababu niko na kierere, lakini sina cheo yoyote hapa. Mdomo tu ndo lilipewa.
Na je, founder wa
Founder wa Power Iko Gulf Foundation.
Power Iko Gulf hawa ni chairman and vice chairman.
Unaona watu wote unaona hapa, hawa ndio walianzisha Power Iko Gulf Foundation.
Ndio. Safi.
Hakuna mtu anaweza sema ni yeye alikuja na hii idea. Hii ni idea ya watu wengi. Walikaa chini wakasema tunaweza kukutana kama Wakenya tusaidiane, na ndio tukaipea jina inaitwa Power Iko Gulf Foundation. So nilikuwa nataka kujaribu kupigia hawa Saudi Arabia nione kama nitawapata inshallah.
Ndio.
Nikiona kama nitawapata tutaongea.
Sawa sawa. Sasa unapigia watu wa Saudi wakipokea au kama watakuwa online.
Yeah. Sasa hii simu imenionyesha shida, inasema itaisha moto na 30 seconds, so hatutasaidiana.
Sawa sawa.
So lakini enda ulete upigia huyu ako na namba yao. So iko hivyo. Akiletanga simu ningependa chair lady wa hapa Bahrain wa Power Iko Gulf Foundation asikii mzuri, amelala anaumwa na kichwa, lakini anajulikana kama Mariam Katana.
Ndio.
Watu wengi wanamjua na wakisaidiana na wewe, ama unataka niseme majina yako?
Venye tu nilisema mwanzo, mi naitwa Jacinta. Kwa TikTok mi najiita Jesse 1234 Jesse and FB najiita Viona. So most of the people here Bahrain wananijua kama Viona.
Yeah.
Na unajua sasa tena kitu kingine ningetaka tu ufafanuzi kidogo, watu wajue, wawe na vision. Kuna wale watu walioko Kenya na wakifikiria mambo yanayoendelea Gulf, mara nyingi watu walioko Bahrain ndio wanaongelea kuliko wale watu walioko mahali penyewe. Let's say kama watu waliopo Saudia hawajiongelei sana kama watu walioko Bahrain wakiwa wanaongelea watu wa Saudi.
Halo.
Power iko Gulf na Foundation inasaidiaje hapo?
Jamaa anataka kuona wasiri.
How much?
Unasema aje Zablon?
Watu walioko Saudi hawajiongelei sana kama watu tulioko Bahrain tukiwa tunaongelea sisi wasaidike. Sababu
Unajua kitu moja, unajua kitu moja Zablon, wacha nikwambie, kile mimi ninamfurahisha sana na serikali ya Bahrain, na nasema serikali ya Bahrain, Mungu awabariki sana. Serikali ya Bahrain imetupatia freedom. Serikali ya Saudia haijapatia watu freedom. Kuna vitu unaweza fanya ukiwa Bahrain na huwezi, kama ni Saudia hatuwezi fanya vitu zile tunafanya hapa sahi, ingekuwa shida, lakini Bahrain tuko na freedom. Unaona? So ndio maana unakuta wakati mwingi sisi tunaweza kuongea kwa sababu huku kuna uhuru wa kuongea na kuna uhuru wa kufanya kile unataka as long as uvunji sheria ya nchi, unaona? So saa zingine tuna understand Saudia kwa sababu ya sheria ya huko, lazima uheshimu sheria ya nchi, unaona? Hata kama unapitia shida, sheria ya nchi lazima uheshimu, unaona? So Saudia, wacha niwaambie kuna Mungu juu mbinguni mwenye anaweza kuja bila hata wewe kupitia Power Iko Gulf Foundation.
Yeah.
Unaona? Si lazima usaidiwe na Power Iko Gulf, lakini Mungu anaweza kukusaidia kupitia mtu yoyote. Kile mimi ninajua, ipo siku itafika, hizi mashida tunaongelea hapa Gulf zitaisha kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya sisi. Kile ninaomba tu wa Kenya ni tukue na kitu inaitwa unity na upendo, unaona?
Ndio.
Hawa watu unaona hapa mahali, ukiona hapa mahali ni mahali tumerent. Tumerudi kwa mfuko, si ati tuko na mshahara kubwa hivyo, lakini ni kwa sababu sisi ni familia moja, unaona? Hapa kila mtu amerudi kwa mfuko yake ndio hii siku ifikie. So ni teamwork. Na hivyo ndo ninaomba Wakenya wote wale wako Gulf tushikane mkono. Wewe unapata mshahara kubwa na unapata mshahara kidogo, tukishikana mkono hata serikali itaweza kutusikiza. Tukishikana mkono hata Mwarabu hatatudhulumu, kwa sababu atakuwa anajua tuko na kitu inaitwa unity. So unity ndio imekosa Gulf.
Kwa sababu unajua ni kuna siku nilikuwa naongea video nyingine hapo nasema unaona Wahindi. Wahindi unaweza kukuta Mhindi anasaidia ndugu yake aweze kufungua biashara, akimaliza ndugu yake anamrudishia hivyo hivyo. Lakini sasa sisi wenyewe kwa wenyewe wa Kenya au wa Tanzania au wa Afrika hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Ukisikia mwenzako ana shida ndio unafurahia.
Exactly.
Ukisikia mwenzako ameanguka ndio unafurahia.
Yeah. Yeah.
Which si ndio jambo jema, si jambo jema.
Si poa. Yeah.
Si ndio?
Yeah. So
Kwa hiyo kama ukiona mwenzako ako na shida mahali usifurahie, bali muulize naweza kusaidiaje ili tuweze kusaidiana zaidi. Na au kama unaweza kusaidia, ukimwambia mtu gani anaweza kumsaidia zaidi, itakuwa jambo la maana.
ya mzuri. Haina shida Zablon. Sasa sisi tumefurahi sana umekuja kututembelea na tuna hope tutaendelea kuonana kwa kila wakati tuko na kitu tunafanya tutakuwa tunakualika.
Ndio? Ndio.
So kama kuna mtu mwenye anataka kuongea kitu, mnajua mimi nakuanga na mdomo mingi. Naweza kuongea alafu nifungie mtu. Wewe kukuja hapa kulala wewe. Kama kuna mtu anataka kuongea kitu, ni nani? Kuna mtu ako na kitu ya kusema? Wambo, uko na kitu ya kusema?
Chairman, chairman,
Ama
George, uko na kitu ya kusema?
chairman.
chairman.
Chema, uko na kitu ya kusema?
Najua kuna saa hii mnaweza ona tuko wachache, but ndani yetu tuko na malaika. Mnanielewa?
Hebu rudia.
Saa hii mnaweza tuona tuko wachache, lakini kati yetu hivi venye tuko kuna malaika.
Amen.
So kuna mahali watu wanasema sisi wenyewe venye tuko wadogo hatuwezi fika, lakini tukiwa na Mungu tutafika mbali kuliko hao wenye wanasema. So kitu ya muhimu tushikane mikono, maombi tuzidi kuomba juu maadui hawezi kosa kwa hii maisha, maadui hawezi kosa.
Sawa?
So hawa maadui tu ni watu wa kutupush tuendelee mbele, tusongeshe hii injili mpaka ifike mahali nafaa, mpaka serikali yetu yenyewe isikie kuna Wakenya wako mahali na wanataka usaidizi, hata kama si Bahrain, hata kama si Saudi, hata kama si Qatar ama Dubai ama mahali kwingine ama hizo nchi zingine Iraq, Iran, wajue kuna shida mahali. Wao wenyewe watatue shida kutoka nyumbani, wakuja watusaidie sisi wenyewe wale wanateseka hapa ndani. So sisi wenyewe tukishirikiana, wewe ukiambia sister yako, sister yako ambie mtu fulani, sister yako, hiyo ujumbe ikisambaa hivyo hivyo itafikia watu wengi. So msidhani tumekuja hapa ku waste time. Unaweza dhani umeongea kitu moja haikuzaa matunda, matunda itazaa baada ya siku 10.
Yes.
Yeah.
Au hata mwaka mmoja, miaka miwili.
Yeah, hata mwaka pole pole tu.
Okay, jambo lingine ningependa kuongezea ni kwamba nilikuwa mahali lakini kuna venye mmoja wa Wakenya aliongea lakini sikufurahia. Manake hii venye mnatuona hapa sisi ni mandugu na ni madada. Lakini kuna wengine kule nje wanasema kwamba hiki ni kikundi cha kusaidia. So tunaitwa ni kikundi cha kusaidia. La hasha, hiki si kikundi cha kusaidia. Ni venye tunashikana mkono, yani ukiona mwenzako kama limempata, msaidie, maana the more you help, the more God will bless you. And the more unasaidia ule mtu ambaye hajiwezi, na baraka zako pia zinaongezeka. Huwezi jua Mungu ako na nia gani kupitia hiyo baraka ambayo unatoa. Mbarikiwe.
Amen. Wow. Kuna mtu mwingine anataka kuongea? Ule hawezi ongea na kuna nini ya kusema?
Huyo anaongea.
More especially, I want to speak to the young people. If we say like unity is power, and when you say like unity is power, is like when young people come together. This is our time. You know, at one point, we were told like you are the youths of tomorrow, but the tomorrow is never tomorrow. And I want to believe that every person who is sitting at the panel, we can agree, all of us, like tomorrow is not waiting for us. It is for today. If you don't fight for today, then there's no tomorrow. So we have to fight for today, for the future generation, because we are the young people and we have the young people who are to come after us. So it is us to fight for this generation that is to come after us. So at the end of the day, like I want to concur with my brothers what they have said. Like I love to read the Bible because it is a good guide for living a spiritual life. It says like the hand that giveth, it is actually sung with a reggae song, which many young people used to induce themselves with relaxation, but it speaks a lot of message that a hand that giveth, it is a hand that receiveth. So that's the message that we're trying to pass on. So when we give, it is not because we have, but it is because we've been blessed to bless others. So wherever any young person, wherever he is, my prayer and my plea is like, let us try to bless other people, because at the end of the day, like we have us. Because if not you and me, then this world will be in chaos. The parting shot is love conquers all. Love conquers all. And it begins from within. So if you don't love yourself, don't expect any person to love you. If you expect any leader to give you any position, don't expect to find any position. So it is upon us as young people to come together and fight together as one. And that is the message, together as one. God bless you and peace.
Okay, yeah.
Na sasa basi kama tunaweza tukafunga kwa maombi, mtu anaweza tufungia kwa maombi, itakuwa poa sana. Hii channel at least iwe ni mara ya pili au ya tatu ikiwa na maombi, itakuwa fresh sana, si ndio?
Mambo utatufungia.
Unajua kwamba
Chairman fanya hiyo jambo. Ndio maana kwa chairman.
Mi huomba tofauti sana.
huyu anaombanga la Rozari.
Sawa.
Na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aishie milele, mara tena tuko mbele zako Jehova, kwa maana wewe ni Mungu. Baba, tunakupa sifa, utukufu na shukrani ya Adonai, kwa maana hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa ajabu.
Daddy, ninakabidhi kila mmoja aliye mahali hapa mikononi mwako Baba usiku wa leo. Yesu mwana wa Mungu, naomba ukawaguze na mkono wako wa baraka na hata wa uponyaji. Abba Father, kuna watu wako mahali hapa wanahitaji kukuona kwa njia kubwa. Ninaomba Baba ukawaguze na mkono wako wa rehema, mfalme wa ajabu, ili Baba wakaweze kutambua ya kwamba wewe ni muweza wa yote. Baba, ninasema ni asante hata kwa Zablon maana ametutembelea Baba siku ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, endelea kumjaza na hata kumuonekania katika jina la Yesu. Baba, tunasimama kinyume na kila roho mbaya ambazo huinuka watu wakimaliza maombi zinaleta confusion, tumezikataa katika jina la Yesu. Maroho za kutumwa na anga ambazo hutumika kutesa watu wako Baba, tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Maroho za kujiinua tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Maroho za kutoka jangwani na hata baharini tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Daddy, tunaomba hii anga ikanene mema, tunaomba hii anga ikanene baraka, tunaomba hii anga ikanene ushindi. Kila mmoja aliye mahala hapa, Abba Father, ninaomba hii anga ikanene baraka kwa maisha yake. Baba, ninaomba hii anga ikanene mema Jehova. Baba, tuko wengi mahala hapa, kila mmoja ako na hitaji lake tofauti. Baba, ninaomba ukamjibu Mungu wangu, kwa sababu wewe ni Mungu. Wanaotafuta kazi Baba, ukawape kazi. Wanaotaka uponyaji Jehova, ukawaponye. Wanaotaka amani Baba, ukawape amani, kwa maana wewe ni Mungu. Baba, umesema kwa utatu wa jina lako utabaki kuwa Mungu, na mimi ninakushukuru kwa maana Baba unatosha. Tumekusanyika mahala hapa kama Power Iko Gulf Foundation, si kwa sababu ya kitu kingine, bali ni kwa sababu ya ukuu na utukufu wa jina lako. Pewa sifa na shukrani kwa maana wewe ni Mungu, na ni kwa jina kusafi ya mwanao Yesu, Abba Father, tunaomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you, Jesus.
Safi safi sana. Kama uko huja subscribe basi kwa hii channel, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Tutakuwa tunaleta stories za Gulf, Middle East kila mahali, na kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao unataka kushare story yako ya Gulf, na mpango wa kwenda Dubai. Dubai nitapatana na chairman wa Gulf, chairman in Gulf, na pia Qatar nitapatana na Chipolopolo na Qatar tuone. See you soon. Si ndio?
Kata, tupo site.
Kata, kata.
Tupo site, kata.